Mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027, Rais wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kujibu au wanasema, nimesikia ndugu zangu hapa wakilalamika Sifuna, Sifuna. My friend, tusidanganyane hii Kenya. The reason why Kenya letu haswa, nataka kuzungumza Nyanza na Luo Nyanza. Tuko na viongozi ambao na kisungu kwingi lakini matendo haipo. Sifuna nataka muniambie. Tafuteni huyu Sifuna wenu, muulize Sifuna. Unajua Soweto maliko? Nauliza alikuja mwaka gani na alikuja na nani? Kama sio Babu Owino, Raila Odinga. Ni seneta wetu, mimi mwenyewe nilichagua Sifuna na nikachagua Passaris. Lakini hawatusaidii. Hii ndio kweli ya mambo. Nairobi kila mahali ni chafu, takataka kila mahali. Kila mahali Nairobi inanuka, iko na takataka. Senator ako wapi? Utapata kwa Macharia breaking daybreak kwa TV. Anakunywa chai na anasumbua, anasema Ruto one term.
Secretary General.
Bwana, tunajua Ruto anaenda nyumbani.
Ah.
Kama hivyo ndio anataka. Na kama anasema nini Mose. Nini Mose.
Mane maigo eh.
So tunasema ya kwamba kama mheshimiwa seneta anaamini ya kwamba Ruto anaenda nyumbani, pia sisi tunaamini ya kwamba the same same Ruto anaenda nyumbani, the same same Sifuna pia anaenda wapi? Nyumbani. Kwa sababu hakuna kazi anafanya Nairobi.
Kuna kazi na watu wa maenda.
Wacha tuzungumuze. Mimi kama mjukuu wa bunduki sikuchagua Sifuna aende kwa TV ya Macharia. Nilichagua Sifuna awakilishe Nairobi County. Ndugu zangu, hii siasa ndogo ndogo kwa sisi Waluhya, sisi Wajaluo, sisi Wakikuyu, tuko hapa kwa gunia sisi wote. Sifuna si anaishi kule Karen. Bwana, tunafanya uchaguzi kwa misingi ya kubadilisha taswira ama hali ya mnyonge ya taifa la Kenya. But tunafanya uchaguzi ili wale vinyangarika tunachagua watu wanatajirika, sisi tunabaki maskini. Inashindwa watu wanasema oh, Sifuna anafanya kazi. Sifuna anafanya kazi na kwa payroll kwa Wamunyoro. Si awache katibu mkuu wa chama cha ODM aende kwa Wamunyoro. Sifuna moja, wenye support Sifuna wengi ni watu wa DCP. Na some watu wa party wa chama chetu wa Jubilee. Watu wana support Sifuna. Ujiulize ni nini wanapata Sifuna kama Sifuna alipwi na hao chama.
Kuna kuna pesa mingi.
Ndugu zangu, ODM hipo. Hii hakuna mtu anapinga. But tunataka viongozi ambao wako na agenda. Saa hii Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, anakulisha watoto chapati na maragwe. Unaona? But sisi wengi kizungu kwingi, digrii mingi na kunyoa kipara na kufanya gym.
Sunday kwaenda.
Ndugu zangu, lazima tuzungumuze tatizo letu kama jamii. Mimi nataka kuzungumza na Mluya na Mjaluo.
Ai.
Mkisii amejipanga, mtu asikudanganyi ndugu yangu.
Golia luefo baba.
Nataka nikwambie ukweli. Aliyesaidia Mkisii ni marehemu Machai, naitwa nani? Nyachae. So Nyachae alipopewa kazi na Moi, alipopewa kazi na marehemu Kibaki, Nyachae alichukua nafasi ya kuempower jamii yake ya Baguzi. Akawapea cooperative. Wakati serikali yasoma budget ina wave, inakata, Wakisii wabaki na zile pesa wamepewa. But sisi unapata mtu kama mwenyekiti ya bajeti Samuel Atandi, yeye ndiye ako mstari wa mbele, Ruto two term. Ukaambia Ruto two term tutakataa. But wewe kama kiongozi wetu, ni nini umefanya Alego Usonga constituency?
Kweli. Nyumbani.
Kweli. Hiyo ndio kitu anauliza.
Baika na kwenda kwa matanga.
Ya pili, tunauliza Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o, wakati unasema ya kwamba Ruto two term, tunauliza kama wewe waziri wa fedha, pesa ngapi umetupea kama Wajaluo? Haipo. But Ruto two term. Ya tatu, Mheshimiwa Oparanya Wycliffe. Oparanya anatuambia Ruto 10 bila break. Unauliza we kama Mluya wetu ambao umepea cooperative mali Nyachae ilikuwa, umepea Waluhya loan ngapi ndio Ruto wave? Hakuna. Wanakimbizana under 18 Nairobi. Then anakuambia Ruto two term. Bwana, mimi ningependa kuambia viongozi wetu, najua tuko kwa broad base, but hii broad base, we as people from Western region, ni nini tunapata? Hiyo ndio tunauliza.
So sisi kama vijana wadogo hapa tumekubali tuko broad based, but tunataka kusema kwamba hatutapangwa na vinyangarika ambao wana maendeleo. Hiyo ndio tunasimama.
Na mabwenyenye.
Tunasema kwamba Ruto ni tutambie vile wao wanataka.
Na mabwenyenye. Na mabwenyenye.
Tulia.
Na mabwenyenye.
Sasa tulia. So hiyo tukizungumza tunataka kusema wakati wanasema two term, sisi kama vijana tuko wapi? Narudi kwa watu wa one term ambao wanapenda one term. Ruto one term, Ruto one term, Ruto one term. Hiyo one term inalipia mwanao karo ya shule. Hiyo one term itajenga barabara. Hiyo one term itapeleka dawa kwenye hospitali. Wakati Sumfura anasema Ruto one term, Gachagua the same, Kalonzo the same. Uliza agenda wao. Gachagua amekuwa kwa serikali. Kalonzo 28 years, hata barabara ya lami kwenda kwake ndio hakuna. Sasa kwani ndiye ataweka lami?
Alitengeneza jela huko kwao.
Bwana, tuzungumuze vitu ambavyo inatusaidia. Sisi kama wananchi wa Kenya, ni wakati ni sasa, tuko katika kwenye njia sawa. Lazima tulete politics ya agenda, tuna discuss issue ya mwananchi. Na mimi nataka kuambia Mkenya, mwanasiasa wote ambaye ana agenda aende cheza na bibi yake kwa bedroom. Hii mambo ya pusa hatutaki 2027.
Tupee mimba.
Hii hatutaki.
Tupee mimba. Tupee mimba.
2027 nataka kuambia mheshimiwa, tafadhali.
Tupee mimba.
Omera. Alai dwari.
2027 nataka kuambia mheshimiwa His Excellency William Ruto, kama unafikiria kwamba mheshimiwa rais, hawa vigogo hawa ambao wana maendeleo kwetu, ya kwamba wamekuweka kwa kona fulani, lazima wapewe wachotee. Ruto ukiwachotea hao, sisi kama hatujapata maendeleo chini. Mheshimiwa Rais, samahani, si kwa makosa yetu, lakini hatujaona vitu. Leta maendeleo kwetu, wanyawa vinyangarika. Kazi yenu kutafuta watu kwa Airbnb. Sisi tunataka maendeleo. Nimesikia leo mheshimiwa mbunge wa Alego Usonga hata kwa Ramogi anasema kwamba sisi tunapenda Sifuna, lakini Sifuna anasema tu one term na sisi ndio serikali tuko, ndio tuko kwa serikali. Umepeleka nini Alego Usonga kama mwenyekiti wa bajeti? Hakuna. Kipara na gym, kipara na gym, kipara na gym, kipara na gym, kipara na gym.
Kila siku. Kila siku. Kila siku.
My friend,
Come on.
tunataka kuambia Mheshimiwa Samuel Atandi, siasa ya leo sio siasa ya matusi.
Ochiethore dhi dala.
Hatuna matusi, hatuna kutukana Mheshimiwa Atandi, hatuna matusi, but tunakucorrect. Tunakuambia kama una agenda bedroom na mke wako, tulia pole pole. Hatutaki mchezo 2027. Tunaambia Mheshimiwa Rais William Ruto, sisi ndio wenye kura, sisi ndio wadosi, sisi ndio tuajiri Atandi, sisi ndio ajiri Wanga. Lazima utusikize kama rais wetu. Mambo ya health, mambo ya education, tuma Duale nyumbani aende, hana formula.
Wealth. Mambo ya health, wealth, wealth.
Huyu waziri wa elimu tuma nyumbani, badilisha wengine. Katika kwenye serikali ya Ruto, wale ambao hawana agenda ni waziri wa elimu. Ya pili huyu Duale hawana agenda, hawa watumwe nyumbani, walete watu wapya. Hatutakubali wasenzi ambao wanafanya biashara maisha yetu wanakaa kwa serikali. Mheshimiwa Ruto, toa Duale, toa huyo Gambo sijui Mugosi, peleka nyumbani. Tunataka watu ambao wana understand zile role wamepewa kwa serikali. Jambo ya ODM, my friend, ODM iko, itaishi na bado itakuwa. ODM iko na watu wengi na ambao wako na akili.
Milele. Na ndio chama kubwa.
Nataka kuambia wale ambao watadhani ODM itakufa, ODM, Oburu ni ndugu ya Raila Odinga. Na ile kazi yote ambayo Raila alikuwa anafanya, yule mshauri wake ilikuwa ni Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga. Ya tatu, Mheshimiwa Sultan Ali Hassan Joho bado yuko, hajapinga ODM. So wale vinyangarika dogo dogo kina Sifuna, my friend, yule mtu ambaye anaweza tikiza ODM akihama ni Sultan mwenyewe 001. But kama Coast iko under Joho kaunti 6, wewe hapo unatuambia ODM inaisha. Kwani Sifuna akiisha, Sifuna akienda, si hata nani alienda?
Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho.
Ababu si alienda?
Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho.
Bana.
Ali Hassan Joho.
Sawa.
Sio Ali Hassan Joho.
Sawa, sawa. So hata kina Sifuna wakienda, ODM itakuwa. Yule mtu ambaye anaweza tikiza ODM akihama ni Mheshimiwa Sultan. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Oburu Odinga, usikubali Mheshimiwa Sultan atoke ODM. Shika Joho, shika Ledama Olekina, shika Simba Arati. Wao ndio wako na nguzo wa ODM. Hao wengine wanaweza aenda wakitaka. But Joho abaki kwa ODM. Kwa sababu Joho ndio founder, wao ndio founder.
Ali Hassan Joho.
Ukitaka miela, siasa ni pesa. Joho ako hapo.
Ali Hassan Joho.
Ukitaka ubishi, Joho ako hapo.
Usiku wa manane amesema Ali Hassan Joho.
Tafadhali usiku, tafadhali, tafadhali.
Ali Hassan Joho.
Tafadhali Joho.
Ali Hassan Joho.
Tafadhali. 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 So nikimalizia, nataka kusambia Mheshimiwa Oburu Odinga, kaa hapo, kaa na Mheshimiwa Joho. Sisi kama vijana wa Luo Nyanza, Joho ametembea na Mheshimiwa Raila Odinga sako kabako. Na sisi pia lazima tu recognize Mheshimiwa Sultan Ali Hassan Joho.
Pembe zote.
Tukaa na Joho sako kwa bako. So Oburu, shikilia Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Na mtu ambaye anataka kugusa Mheshimiwa Sala, wewe Gaucho, sisi na Mama Ida kama mafuta na maji. Kula kwa Ida pole pole. Sisi tunatambua Oburu Odinga ndio damu ya Mjaluo. Ida ni mtu amekuja kuoleka Luo Nyanza. My friend, Oburu ndio mtoto wetu. So kwame unakula kwa Ida pole pole. Usijaribu kugusa Oburu. Oburu ni mtu wetu, Sala ni kijana wetu. Kama unaabudu Junet ama na Junet na Mama Ida, Ethiopia.